Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwema kila wakati na kila wakati Bwana ni mwema, maana hiyo ndio hali yake. Siku jioni ya leo tena nimepata nafasi ya kuweza kunena na wewe mahali popote unaponitazama. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu, anajua kila mtu ambaye yuko duniani siku ya leo. Na najua kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefanyika duniani tangu ufike hapa mahali umefika. Kutoka kuzaliwa mpaka mahali umefika amekuwa ni Mungu. Ninajua kwamba hata wewe mama ambao unanitazama pale, najua umeketi pale, najua unauliza nimefika aje hapa. Hiyo yote ambayo imefanyika ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama, labda uko katika biashara yako, labda umeweka katika nyumbani na unauliza kumefikaje hapa, ni Mungu amekufikisha mahali hapo. Kwa hivyo jioni ya leo unaponitazama, inaweza kuwa ni mara ya kwanza kunitazama katika television yako, lakini ujue Mungu ako na sababu kubwa sana. Wewe ukiwa mtoto, wewe ukiwa mzee, ukiwa mchungaji, ukiwa hata kama wewe ni saizi gani, usijali, Mungu wako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Lakini je, umejiuliza kama Mungu ako na faida yako? Mungu anakujua na anakuelewa. Unaponiangalia, je, nikuulize swali chache, ni watu wangapi wamekuambia asante mwaka huu? Miezi 6 imeisha. Je, ni watu wangapi wamekuambia asante? Wewe unaweza kuwa unafuatana na Mungu mgani ambao hakuna jambo limefanyika? Wewe mama, wewe ndugu, wewe mwanarika, wewe mtoto, wewe unanitazama, ni watu wangapi wamekuambia asante? Kwa sababu inaweza kuwa uliondoka kwa Mungu na haujui. Lakini jioni ya leo unaponitazama, niko na ujumbe mzuri ya kwamba siku ya leo hautabaki hivyo. Wewe ukinitazama dakika 30 ambayo naziletea katika kipindi hiki jioni ya leo, Mungu atakuwa amekubariki. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, lakini tarajia kutoka kwa Bwana ya kwamba yale yote ambayo unaweza kuwa yamepotea, wewe ambao ulikuwa unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, unauliza kutafanyikaje, usijali. Unaweza kuwa ulifika mwisho, usijali. Niko na neno la tumaini jioni ya leo. Mama uko pale, mzee uko pale, wewe usijali. Niko na neno la tumaini ya kwamba maisha yako mwaka huu, kabla mwaka, hata serikali ya Kenya, wewe unanitazama, unafanya kazi, unajua hata askari siku hizi wako kwa shida. Wasikari ni kama hawaonekani kama ni watu. Mimi nakwambia askari, usijali mahali unanitazama. Usijali, wewe ni baba ya mtu, wewe ni mtoto ya mtu. Usijali, ninakuomba na nitakuombea. Hata nchi ya Kenya haitaanguka. Mungu yuko. Mungu yuko na haitaanguka hii serikali ya Kenya. Mimi najua Mungu yuko. Kenya tunapendwa na Mungu, na ninajua bila shaka huyu Mungu ambaye tunamuomba, huyu Mungu ambaye tunamtumainia, Kenya haitaendelea kulia. Hizi vifo ambavyo zinatokea, mimi na mwingine tutashikana katika maombi na tutabadilisha hii nchi. Hii nchi inataka wachache. Biblia inasema ya kwamba kama watu wachache walioitanishwa na Mungu wataomba na kunyenyekea na kuacha tabia zao mbaya, bila shaka maombi yatafanya kazi na watu wataendelea. Kwa hivyo niko na imani na wewe ukiungana na mimi, maana Biblia inasema ya kwamba katika Warumi 10, katika kitabu cha Warumi Wahibrania inasema ya kwamba Mungu hapendezwi na mtu hana imani. Wewe ukiwa na imani, bila shaka usijali ya kwamba wewe unaniona ukiwa mbali. Unaweza kuwa kaunti gani sijui, unaweza kuwa uko wapi, labda unanitazama kwa Facebook, labda unanitazama katika YouTube. Usijali, wewe amini tu. Mimi nimeona Mungu akitendea watu mambo, na bila shaka na wewe kama amenitendea, kama ametendea mama, kama ametendea mwanarika, hata wewe ambaye ni muibaji, ukafika mwisho ukasema sijui kama uibaji wangu utaenda wapi. Usijali, niko na tumaini, niko na imani. Wewe mchungaji ambao uko na washirika watatu, usijali, Mungu wako anaenda kukuinua. Wewe mama ambaye nyumba yako imefungwa, wewe ambaye umefika mwisho, biashara yako inaenda kuanguka, usijali, Mungu yuko. Wewe ambaye umepigiwa simu kaambiwa ya kwamba wagonjwa kwenu, mgonjwa amefika pale ni kama amefika mwisho, wewe usikate tamaa, kuna tumaini. Jioni ya leo kuna tumaini. Unapoketi pale jioni kwako na kunitazama katika televisheni yako, ninajua una uwezekano ya kubadilisha maisha yako siku ya leo. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Ninajua kwamba Mungu anatupenda na amefanya. Unajua shida moja, kama unajua niliambia watu juzi, ukienda kwa stage na hauna bus fare, unatarajia tu Mungu akusaidie. Kwa sababu kama huna bus fare ya kulipa, utaenda na nini? Kama duniani unahitajika ulipe pesa 50 kwa boda ama labda 100, lakini mbinguni umetayarisha fare yako ama ulikula. Unajua kuna watu ambao walikula fare yao ya mbinguni. Kwa hivyo tuko nao duniani lakini mbinguni hawaendi, maana fare yao walikula, waliuza kwa matusi, waliuza kwa chuki. Wewe mama ninakuona hapo, wewe ndugu ninakuona. Wewe mwanarika nakuona hapo. Sijui kama uliuza, Sijui kama uliuza ama bado uko na fare yako. Matusi ulitukana lini? Kama unatukana, wewe ambao unanitazama kwa television, uko na wakati yako ya kubadilika. Usijali. Wewe kuwa na fare kwenda mbinguni. Usikose fare. Itakuwa hatari kama utakuwa umeuza fare yako. Wewe uko na chuki, basi fare imeenda. Kama uko na chuki, fare imeenda. Kama hutaki kuona ndugu yako, fare imeenda. Wewe ambaye unadharau watu. Kuna watu mpaka watauza fare kwa dada zao na ndugu zao. Na wametoka tumbo moja. Imagine wametoka tumbo moja. Na bado wanachukiana, bado wanatusiana. Unapelekaje ndugu yako kotini? Unapeleka dada yako kotini aje? Mama mkwe mnaulizana naye nini? Wewe hapana, wewe unanitazama. Jioni ya leo usiuse fare. Usiuse fare, maana hii fare tulipata kwa nguvu sana hii fare. Kwa hivyo angalia sana na uchunguze maisha yako. Kwa hivyo jioni ya leo ninakufurahia na nakushukuru kwa sababu kama hungenitazama singekuwa mahali hapa. Kwa hivyo wewe mahali ulipo, nataka niweze nikaomba, nilikuwa nakusalamia. Nataka niweze nikaomba ili tukaendelee na kipindi kama vile Bwana atakavyo tusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru jioni ya leo. Asante ni kwa sababu ya nafasi ambayo Baba Yesu Kristo umeweza ukanipatia. Tazama watu hawa Baba Yesu Kristo wanaonitazama na kunisikiliza. Wamekuja Baba Yesu Kristo wakiwa na mizigo. Na kama umesema Baba Yesu Kristo katika Mathayo 11:28 tulete mizigo kwako. Sisi tunakuletea kwako tukiwa manyumbani, tukiwa katika biashara, tukiwa katika kila hali ambayo tuko, wengine wako mahospitalini, lakini mizigo yote Baba tunaleta kwako. Kwa hivyo jioni ya leo tembea nasi ili Baba ukatubariki na kutuonekania. Katika jina Kristo naomba na kuamini. Amen. Basi jioni ya leo niko na ujumbe ambao nimeupatia kichwa, nguo ya aibu inaondolewa leo. Nguo ya aibu itaondolewa leo. Niko na ujumbe mzuri jioni ya leo ambao nimepatia kichwa ya kwamba nguo ya aibu itaondolewa leo. Ninajua wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, kuna mambo ambayo imefika mwisho mpaka ukauliza ni nani atanitoa hapa? Mtoto wako shuleni ni mkia, hata pesa huna ya kulipa. Kila kitu yako imekuwa ni bure, kila kitu imekuwa ni kufika mwisho. Je, unajua kwamba hiyo nguo Yesu ataondoa leo? Unajua kwamba maisha yako itageuka? Usijali mpaka biashara unasema utafunga Monday. Usifunge hiyo biashara, usifike mwisho. Leo hii kuna mabadiliko. Leo hii kuna mabadiliko ya kwamba hiyo nguo ambayo umevalishwa, wengine ulivalishwa na watu, majirani wanavalishanga watu mpaka wanakujuaga. Ingine unavalishwa na watu wenu, wanasemaga yule mtu wetu akikutaja jina wanajua hiyo nguo leo itatolewa. Leo hii ukiamini mahali ulipo, na mimi hapa ninakuenenea siku ya leo, naamini hata nami itatoa hiyo nguo. Hiyo nguo ya madharau, hiyo nguo ya mateso, hiyo nguo ya aibu ya kwamba hakuna mahali naweza simama niheshimike. Unajua kuna watu mpaka wako na pesa. Kuna wadada mpaka wameoga. Ni warembo. Wanaweka mpaka, unajua siku hizi kuna makucha inarefushwa. Siku hizi kumbe nimejua si lazima urefu makucha. Kuna ingine inawekwa ya plastic huko mbele. Au sijasema wewe ni mbaya wewe ambao unaweka hiyo. Lakini umejaribu kuweka mpaka hiyo na hakuna mtu anakuuliza kama unaweza kuolewa. Umejaribu mpaka kutwist nywele, hakuna mtu anakuuliza. Ni nguo ya aibu umevalishwa. Leo hii nataka iondolewe. Leo hii mtoto wako amefanya mpaka degree. Mpaka degree mtoto wako ako naye, mpaka amerudi kwa certificate. Amefanya computer, amefanya driving, amefanya kisiagi. Amen. Yaani unafanya zile ambazo ni kosi ambao watu wengine hawezi kupata na unawaambia mimi najua kusiaga. Wangapi wameshasiaga hapa? Unaambiwa wewe ingia kosi my friend. Wewe ingia kosi. Hata leo jioni ya leo ambao unanitazama, ninajua kwamba ile nguo umevalishwa leo hii, naomba Mungu na naomba Yesu Kristo aingie kwako hata kama ni familia yenu. Imagine wewe tu endagi kwenu December. Ni kama ni wewe tu endagi kwenu. Hiyo nguo umevalishwa aibu ya kwamba watu wakitana December unasemaga nitawatumia fare. Na hata hiyo fare hauna, unatumaga 200. Na unajua uzuri kuna Safaricom inaita kitu Fuliza. So unaweza kuendelea mpaka hauna chochote unasongeza. Wewe usikubali leo hii utolewe hiyo nguo ya aibu. Leo hii utolewe. Leo hii yani kila siku kwako ndio vita. Kila siku kwako ndio mtoto yako analewa. Mtoto yako ndio kila siku ni bangi kwako. Yaani shetani anafanya mazoezi na kwako. Najua kuna watu ambao katika familia zingine mtoto kama hajashikwa na polisi, mama ako kwa chief kwa kesi. Mzee ndio huyo anakimbizwa upande mwingine.
Kwani shetani kwako ndio anafanyaga mazoezi. Sasa hiyo nguo inaenda kutolewa. Hautaaibika tena. Hiyo hautaaibika. Mzee akikasirishwa huko na pombe anakuja kufanya mazoezi na bibi yake. Mama amefika na hana maneno. Wewe inakuhurumia wewe mama kama yuko hivyo. Na wewe ndugu nakuhurumia sana kama wewe unafanyaga hivyo. Maana hiyo nguo ya aibu inaenda kuondolewa. Kama una pesa siwaambie mke wako hauna pesa. Hapana ila kujifanya wewe unajua ataikuondoa na ni shida ya pesa iko pale. Leo hiyo inaenda kuondolewa. Nataka kuanza na kitabu cha Marko 10. Kitabu cha Marko 10. Msomaji uwe tayari hapo. Marko 10. Mstari wa 49 mpaka 51. Nguo ya aibu inaenda kutolewa siku ya leo. Tumevaa kwa muda mrefu. Nguo ya aibu inaenda kutoka. Usijali wewe mzee imefikia kiasi gani. Wewe mzee hakuna kitu unafanyaga. Wewe umefanya biashara. Kuna wazee wanaamkaga asubuhi kwenda kibarua, wakati wataka kuchukuliwa ndio hapo inasema ya kwamba kazi imefungwa. Leo kuna nguo ya aibu itaondolewa. Hata utakuwa ukicheka watu wanafurahia. Hata kama huna meno jipange kucheka. Kuna vile unacheka unaweka ulimi. Sio lazima ati ucheke watu waone ati iko empty hapo. Cheka ukipanga ulimi. Ulimi umepewa na Mungu kupanga. Unapanga my friend ulimi. Kuna vile unaweka ulimi kama huna meno my friend. Nguo ya aibu inaenda kuondolewa. Mpaka watu washangae waseme kwani huku kwaga na meno. Ni kwa sababu nguo ya aibu ikiondolewa bila shaka. Yes, Marko 10 kuanzia mstari wa 49, 50 na 51.
Yesu akasimama akasema,
Huyu ni Yesu alikuwa wakati kama huu akasimama akasema, muiteni huyu ambaye anataka kuondolewa nguo ya aibu.
"Mwiteni." Wakamwita yule kipofu akamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita."
Yule kipofu akamuita, jipe moyo, inuka anakuita.
Akatupa vazi lake,
Akatupa vazi inatolewa, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu.
Amen. Hebu sikia hiyo maneno. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasimama. Si mitume, si wazee wa kanisa, sio chairman, si pastor. Yesu akasimama. Kwa nini? Atoe mama moja nguo ya aibu. Wewe unaweza kuwa wewe ni mjane, inaweza kuwa wewe ni watoto wamekufa wote. Ama ulitoka kwako juzi. Najua Kenya siku hizi watu wanapenda kusafiri sana. Wanasema ni kusafiri kumbe wamehama kwa boma. Yes, siku hizi watu wanapenda. Wewe ambao unanitazama siku ya leo, sikia, Bartimayo alikuwa kipofu, lakini alikuwa amevalishwa nguo ya kwamba asiende job, asifanye lolote, lakini awe muombaji. Lakini Yesu akasema, muiteni. Na Yesu alipomuita, Biblia inasema ya kwanza, jambo la kwanza ni kutoa nguo. Si hata jioni ya leo, hiyo kabuti umevaa, sio hiyo marida umevaa. Kuna nguo ambayo watu wanakuona nayo. Kuna nguo, na ndio maana biashara yako iendelee. Ile disi umehang hapo mpaka imekauka. Unajua kuna vibanda na ni mzuri kuweka kibanda. Lakini kuna watu wanaweka avocado na haijafinywa na mtu, lakini mpaka imepoteza sura. Mpaka wewe mama usijali, wewe ndugu usijali. Wewe ambaye uko na biashara kama hiyo, wewe unanitazama siku ya leo, hiyo aibu itaondolewa kwa kibanda yako. Itaondolewa. Itaondolewa. Watu unajua unaweza kuwa uko na ndizi pale. Umepanga ndizi mpaka imekauka. Siuze hata kama ni shilingi 2 nunuliwa angalau. Lakini siku ya leo Biblia inasema ya kwamba akamuita akamwambia toa koti, ile koti ikaondolewa ya aibu. Mpaka watu watakuangalia, hata utashindwa. Kwa nini watu wako wameniona bereni? Utasalamiwa na wanaume wengi. Kama unakuwa na goja mtu, watu nimewatuma. Nimewatuma watu. Kama huko umepata mtu sasa nimetuma. Nimetuma na watu wakuulize. Wewe hapo unanitazama, wewe unaniangalia saa hii. Umekaa miaka mingi ukiuliza wanaume wanatoka wapi kwa watu. Ni koti nimekutoa sasa. Hey, wewe mwanaume umesoma. Kuna wazee wamesoma. Wako na pesa na bibi hawapati. Hawapati hata bibi. Leo hii nimeondoa hiyo koti. Leo nimeondoa hiyo koti. Hiyo ya aibu ambayo ilikuwa imevalishwa. Bible inasema akatoa koti akawacha hapo na maisha yake ikageuka. Na alipogeuka, mimi nakwambia, ukisikia hapo mstari mwisho inasema ya kwamba mpaka Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kumbe hiyo koti ukitoa, Yesu atakuwa na jibu lako. Ni koti. Hiyo shida ambayo uko naye ni kwa sababu umevalishwa. Kuna mambo umevalishwa. Na ndipo jioni ya leo unaponitazama na kuambia koti ikitolewa, hata kazini kuliko akuvutwa atakuongezea mshahara. Kuliko akuvutwa atakuongezea mshahara. Yes, lakini watu wafanye kazi. Unajua juzi niliambia watu, nilikuwa nimesimama kwa stage na nilikuwa nataka kupanda matatu.
Nimesimama sioni matatu ikikuja. Nilipo kurudi nyuma hivi nikaona noti ya 500. Nikaambia watu usiangalie venye mimi niliona. Yes. Lakini ukitoa koti utakuta unaingia kwa matatu wanakuambia usilipe. Nimekulipia. Hawakulipii kwa sababu koti umevaa. Hiyo koti dada usijali, hiyo biashara yako isongi, ni kwa sababu umevaa koti ya aibu. Hiyo koti ya aibu leo, hiyo nguo ya aibu leo inaenda kuondolewa. Na bila shaka ukienda pamoja na mimi na ukiamini venye mimi naamini, hiyo nguo ikiondolewa, bila shaka hata kanisa kama hili, pastor wao akiondolewa hiyo nguo ya aibu, anaonekana mbali. Ni nguo ya aibu ndio imefanya kanisa unaona inafinyika, kanisa inakuwa na washirika watatu, wanne, watano. Hapana, Mungu ni wa multiplication, kujumulisha. Hey, ni hivyo mama, usijali, ni hivyo ndugu. Hata wewe dada ni hivyo. Ninajua ulikuwa umefika mwisho lakini usijali. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, nguo ya aibu ikitolewa. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41. Mwanzo 41. Mwanzo 41. Mstari wa 14, 15 na 16. Nguo ya aibu inaenda kuondolewa. Yes.
Ndipo Farao akapeleka watu.
Ngoja kwanza sikia tu anapofungua vitabu. Sikia maneno. Hapa kuna mtu ambaye alikuwa kijana mdogo sana. Alikuwa amezaliwa na madugu zake na baba yake alimpenda sana. Na huyo kijana alikuwa anaitwa Yusufu. Lakini mambo yake ikaenda mlama, akaenda mpaka jela akafungwa miaka zaidi ya miaka 3. Lakini siku ya leo, hebu sikia maneno. Alipokuwa kule jela, Farao akaota ndoto. Na Farao alipoota ndoto hakuweza kufafanua, lakini ikawa ya kwamba kuna mtu alikuwa jela na alikuwa amevalishwa nguo ya mavazi. Kuna mavazi rasmi Kenya hii iko na nguo za jela. Jela si raia, kuna mavazi rasmi ya huko. Sasa naye alikuwa amevalishwa mavazi ya huko Misri, akavalishwa mavazi. Na sasa Bible inasema hivi, ikawa yeye tu peke yake ndiye anaweza kutafsiri ndoto. Na Farao akaitana ili mavazi itolewe. Kuna jambo Yesu atafanya kwa hiyo kijiji watu washangae. Hata kama nikupea mtu sapa. Wengine wananyimanaga na hata ni mtugo amechemsha. Unajua wengine wana kazi ya sapa kupeana na ni mahindi wamechemsha. Wengine hata ni viazi na haina chumvi. Na unanyimana, sasa ni ya nini? Ni kama vile watu wanazuiaga M-Pesa nini pin na iko na 150 ndani. Sasa ni ya nini? Si wacha watu wajue hiyo M-Pesa yako. Sasa 150 ni ya nini unazuia pin? Pea kila mtu. Hebu sikia Mwanzo 41 mstari wa 16, 14, 15, 16. Mtu akitolewa koti mambo yako inabadilika. Yes.
Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
Ndio. Ehe. Ehe.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Ndio. Ehe. Yes.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunitafsiria.
Eh. Ndio. Yes.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri.
Ndio. Sikia.
Yusufu akajibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Yes. Ehe. Ehe. Sikia hiyo maneno. Yaani kazi ilikuwa rahisi sana. Na watu ni kama vile sasa na paso. Paso nini? Ile kitu ambayo watu hawaelewi. Kuna kitu ambayo inachanganya Wakenya, hawajui siri iko wapi. Kuna mtu ya kufafanua ndoto ambaye ni Yesu Kristo. Yesu yuko, hakuna mahali ameenda Kenya hii. Yesu anapenda hii Kenya. Hebu sikia, huyu Yosefu alikuwa jela na alikuwa amevalishwa mavazi. Ni kama vile watu wameingia kwa nyumba yako bila kujua. Lakini vile amekukuta na leso, unajua ukujua kama wageni wataingia. Wewe umejifunga leso, wageni wanaingia ndio hawa. Na magari wanapark. Na wewe uko hivyo tu, ni sawa tu. Amen. Sasa wewe angalia, Joseph Farao akatumana, akasema nenda mumuite. Jioni ya leo wacha uitwe. Jioni ya leo kuna mtu anatumaniwa ambaye Farao ameangalia, shetani ameshindwa, amesema wacha ikae. Sasa hata kibisana na wewe tena. Ninajua shetani amekukimbiza. Sio duka umeweka miaka 5 na bado haijasoka mahali. Sinajua. Sio duka ni miaka 5. Haijasoka mahali. Si hata kwako umepindua sasa unapika uji. Si nimekuona wewe dada. Wewe ndugu nakuona kwako nyumbani. Umeona afadhali uji maana haitishi sukari. Unajua uji siku hizi iko na mpango. Unachanganya wipi sijui na nini ati ikae kama ni shida my friend, ni shida. Ni koti umevalishwa. Yule Farao akasema muachilieni sasa. Muite. Alipoenda pale akatoa nguo. Kitu ya kwanza ilikuwa kutolewa nguo. Si hata wewe utolewe hizo nguo. Utolewe nguo za mashida. Unajua jana nilikuwa naambia sijui kama ni bana ni juzi. Ile mambo, ile tabia watu wanasemaga hapa tu town. Si ni hapa tu nitawalk. Ni nguo umevalishwa baya. Ni nguo ya aibu. Hapana sema ni hapa tu ni 50 hauna. Si ni 50 hauna. Hapana sema hapa tu nitapiga kona hivi nipige hivi. Ni shida.
Wewe nakuona wewe dada ambao unasemaga hapa nitaenda mguu sitalipa 50 ndio nikanunue unga. Kwanza unga unanunua baya unga namba 2. Ati ishike tubo. Ati unga namba 2 ndio ishike. Wachana na hiyo maneno. Wewe ile kitu ambayo inakuumiza wewe ni kuwa umevalishwa mbaya, lakini Joseph akatolewa kwenye jela. Na hata wewe mama, wewe ndugu, wewe mwanarika, wewe mwanafunzi ambao uko darasa la kidato cha 4 unangojea mtihani, si unanitazama vizuri sana na kuona. Wacha si kusoma usiku sana, ni nguo ya aibu utatolewa. Ikitolewa nguo ya aibu utatoka D minus mpaka A minus. Inawezekana? Inawezekana. Hapana fikiria mambo madogo. Wewe toka E na D minus na D plus, toka huko. Toka huko. Inawezekana jioni ya leo unaponitazama na kugeuka katika maisha yako, jioni ya leo kuna nguo ya aibu itatolewa. Na nitakuona venye utatembea. Mtu akitolewa nguo ya aibu, hata staili ya kutembea anatembea vizuri. Hata zamani watu walikuwa wakinunuliwa nguo mpya. Mpaka kutembea inabadilika. Utatembea kawaida, unaweka miguu vizuri, unapangilia miguu. Unapangilia. Amen. Nguo ya aibu ikitolewa, Joseph alipotolewa nguo ya aibu, aliambiwa kutoka siku ya leo wewe ndio governor. Hakuna campaign, hakuna campaign. Hakuna hata unajua nani. Siku ya leo ukitolewa hautagoja change ya shilingi 20 kwa duka. Unajua kuna watu wanagojaga change kwa duka. Unagoja nini change? Gapi? 15 bob. Si 15 ndio unang'ang'ana kwa duka kugoja. 15. Hey, unasema ati ni mingi. Mingi wapi? Mingi wapi my friend? Si ni shida. Ni nguo ambayo umevalishwa. We afadhali ugoje ukigoja shilingi 400. Lakini unasukumana na watu, we mama toka tununue. Hapana, ninagoja change. Gapi? Shilingi 7. Sasa ni nini? Sasa what is this? Sasa ni nini hii sasa? Na umeng'ang'ana kugoja. Hiyo ni aibu, ni nguo ya aibu umevalishwa. Sasa hakuna change wewe ukawacha kwa wewe, kila change wewe unagojaga. 10. Kuja twende, kuna change nagoja. Na ni 10 bob. Hiyo toka katika hiyo hali. Ni nguo ambayo umevalishwa ya kugoja pesa yenye haina maana. Wewe wachia, hata kama ni conductor muachie hiyo 50. Sikia. Sikia sasa watu wenye kuita shida. Afadhali patia mtu. Juzi nilibebwa na boda hapa. Ilikuwa usiku ya ushirika siku nyingine. Boda boda iliponiweka nikampatia pesa, nikamwambia wewe jitolee yenye unataka. Toa, jilipishe yenye unataka. Wewe yenye unataka jilipishe. Wewe mpaka una bargain. Na hii Kenya nayo iko na shida. Wewe ina bargain mpaka mtu ya baisikeli hata amhurumi. Hata na ni baisikeli. Hii ni nguo umevalishwa. Mtu ya baisikeli akikubeba hata usiitishe change, wewe mpe hata hiyo 50. Hapana ng'ang'ana nirudishie 10 na ametumia damu. Na wewe mama, wewe ndugu ambao unanisikiliza, wewe ambao unabebwa na boda. Na boda si baya kubebwa na wale wanaendesha si baya. Tia moyo, kaza, endelea kubeba watu mpaka kwa mlima. Lakini siku ya leo ninakuambia, hiyo nguo ya aibu ikiondolewa hata baisikeli hutapanda. Kuna zaidi ya baisikeli. Haleluya. Lakini wewe ninakuona. Sitaki kuongea sana, lakini niliona sana. Dada anang'ang'ana, oi baisikeli, aki Mungu atusaidie. Kubebwa na boda ya baisikeli yenyewe ni kibarua. Lakini nguo ya aibu ikiondolewa, hebu sikia nisome hii kitabu cha Mwanzo 21. Mwanzo 21. Haraka haraka masaa inakimbia. Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nguo ya aibu ikiondolewa hata watu watakuona. Yes. Mwanzo 21 mstari wa kwanza mpaka 3. Yes.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na
Yes, Sara alikuwa ameahidiwa. Sara alikuwa mama ambaye alikuwa bibi ya Abrahamu na hakuwa na watoto. Ni kama wewe venye umeishi miezi 6 sasa imeisha Kenya. Na mahali ulianzia biashara ndio mahali huko. Vile watu walikuwa wamekudharau ndio bado wamekudharau. Wewe mama sikia, wewe ndugu sikia, wewe mwana youth sikia hii mambo. Sara Mungu akamkujia. Endelea.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Yes. Yes.
Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Ehe. Yes. Yes.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Ndio. Yes. Sikia hiyo maneno. Watu walikuwa wameona Sara hawezi pata mtoto, maana kulingana na miaka ya watu, hata wewe watu wanakuona. Mahali umefika huwezi nunua ploti. Mahali umefika huwezi ukavaa suti. Watu wamekupangia wamalizana na wewe. Lakini Bible inasema hivi, Mungu akamtembelea amtoe ile nguo ya aibu ya kwamba hawezi pata mtoto. Na hata nawe si utembelewa siku ya leo. Si wewe msichana umesoma na kazi hujaenda. Na wewe ni mrembo hata mavazi iko sawa na hakuna mtu anataka kukuoa.
Ni vazi umevalishwa mbaya. Hiyo basi siku ya leo inaenda kuondolewa. Na hata nami nitashuhudia ya kwamba nitakuona. Watu wametolewa vazi utawaona. Yohana 11:43-44 nimalizie hapo. Yohana 11 mstari wa 43 na 44 ni nguo itatolewa. Nataka kumalizia hapo. Yohana 11 mstari wa 43 na 44. Wewe usijali venye uko hata wasikudharau. Yes.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Yes. Ehe. Ndio.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Yes. Yes. Ndio.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Ehe. Mfungueni hiyo nguo ambayo amevalishwa ni mbaya. Hata nawe jioni ya leo ninapoenda kukuaga, ninajua kwamba hizi dakika 30 ambazo nimekuwa nazo na wewe, ninajua mavazi ambayo ulikuwa umevalishwa unaenda kutolewa. Na yule akatolewa kaburini. Kwanza alikuwa amekaa siku 4, mpaka dada zake alikuwa anasema hata ananuka, hata asitolewe. Wewe usijali, wewe hiyo nguo Yesu ameona ya kwamba umenuka nayo, hajali na hiyo kunuka, anaenda kukufungua na akasema mfungue ni muache aende. Wewe siku ya leo na jioni ya leo nimekuwa na ujumbe ambao nimekuambia kwamba nguo ya aibu inaenda kuondolewa. Na nataka kukuaga nikikwambia kwamba siku zote ambao uko hii dunia, usipatie roho yako shetani, usipatie roho yako dunia. Kila wakati wewe ambao umenisikiza na umenitazama, nisikukose mbinguni. Kila wakati tutafute mbinguni na tutafika. Nataka kukuaga siku ya leo, nataka kuachia hapo, ni kwa sababu Mungu ni mwema. Nataka wewe ambao umenisikiliza na umenitazama jioni ya leo, nataka labda hujapokea Yesu Kristo awe mwokozi ya maisha yako. Nataka urudie maneno haya nyuma yangu, na najua kwamba yanapendeza kugeuka. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Wewe ambaye siku ya leo umeokoka, labda hujaenda kanisa, labda ulikuwa unauliza kanisa ni aje? Kanisa ni Yesu Kristo. Na najua kwamba kwa sababu sasa Yesu amekujua na anakufahamu na ameandika katika kitabu chake, wewe tafuta kanisa ambayo iko karibu na wewe. Usikae nyumbani. Lakini unaweza kuwasiliana nami katika hiyo screen mahali unaniangalia, kuna namba yangu ya simu hapo. Unaweza ukapiga na simu tunene na wewe mahali ulipo. Si lazima uje kwangu. Panapo wawili watatu wamekutana kwa sababu ya Yesu ako hapo. Kwa hivyo wewe nisikukose. Hakikisha ya kwamba tuko na wewe mbinguni. Nataka kukuombea ili baadaye nimalize kipindi jioni ya leo. Nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa nafasi umenipatia Baba ya kuweza kunena neno lako. Haikuwa rahisi Baba kuondolewa nguo, maana Bartimayo alipotolewa nguo aliweza akaona. Baba Yosefu alikuwa jela, nasi Baba tulikuwa tumehangaika. Lakini jioni ya leo Baba tunakuamini na tunakupenda ya kwamba utatutendea kulingana na mapenzi yako. Mtazamaji na msikilizaji, habari kwa amefika mwisho. Mwingine ni magonjwa ako nayo, ameambiwa kwamba hiyo operation itamumaliza. Mwingine aliambiwa ni cancer, mwingine ni high blood pressure. Vile amenitazama na ako na imani, Baba ukamtendee. Baba nakushukuru kwa sababu si ya kuamrisha ufanye lolote, lakini nasema tu mapenzi yako akatendeke. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi Baba naomba na kuamini. Amen. Basi nataka kukuaga kukwambia kwamba mimi naitwa James Muigai. Ninahubiri na kanisa la Ed Revival Ministry, tuko Nakuru, na najua kwamba Mungu anawapenda wote. Na kwa hivyo wakati wote utapata nafasi kwa YouTube na katika Facebook. Ukinipata pale ni mimi tu huyu, na nitakuombea mahali ulipo na Mungu akubariki. Asante. Tutaonana tena Alhamisi ijayo masaa kama haya saa 2:30 ya usiku mpaka saa 3, mapenzi yake Bwana. Amen. Shalom. Mbarikiwe sana.